Zote wanasema kwamba mjasiri wa mali ndo yule ambaye ana uwezo wa kuipata mali. Nipo na mwanadada ambaye yeye alithubutu kuacha kazi tena katika kampuni ya ushirika kubwa sana la kibenki ambayo ilikuwa inampatia fedha nyingi na kuamua kujiajiri baada ya kusikiliza na kutazama, baada ya kuhudhuria na kutazama baadhi ya CD ambazo zinaandaliwa na wajasiriamali ambao wanafundisha masomo ya kijasiriamali. Dada, mambo vipi?
Mambo safi.
Wanakuita nani?
Tumaini Mkadimba.
Tumaini Mkadimba, ambaye pia ni mkurugenzi wa nini?
Ariana Poultry Investments.
Ariana ni nini?
Ariana ni kampuni iliyosajiliwa, tunahusika na ufugaji wa kuku na kutoa semina kwa wafugaji.
Okay.
Mm.
Moja kati ya kitu ambacho kilinivutia mimi kutoka huko nilikotoka, sio kuvaa hii t-shirt, lakini nikuja kujua kwamba ulianzaje kuthubutu wewe mpaka siku ya leo ukiwa kama msichana unamiliki kampuni yako ya ufugaji wa kuku.
Mm. Mm. Nashukuru. Ile baada ya kusikiliza semina zinazoendeshwa na Global Publishers ikawa imenitia moyo. Nikasema kumbe ndoto nilizokuwa nazo za ufugaji naweza nikaanza. Sawa, baada ya hapo kweli nikajaribu, nikaanza na lile banda pale la mabanzi, nikaanza, nikaona biashara inaenda vizuri, nikaongeza hili banda, nikaona mambo yanaenda vizuri, nikaendelea huko. Baada ya kuona mambo yanaenda vizuri, ikabidi niache kazi sasa niendelee kujiajiri full.
Okay, shukrani sana kwa mkurugenzi wetu Eric James Shigongo ambaye yeye amekuwa akifanya hizo semina kupitia Global Publishers, tumekuwa tukiziona mara kwa mara, lakini pia kuna vitabu vyake vingi sana na pia semina za kwenye vyuo na sehemu mbalimbali kufundisha masuala ya ujasiriamali. Tunaona sasa impact inaanza kuonekana. Huyu ni mmoja kati ya wote ambao wamepita, ambao wana uwezo wa kukiongea kile kizuri walichokipata kutokana na semina za Global Publishers kupitia kwa mkurugenzi Eric Shigongo. Ariana Investment kwa Arusha ipo maeneo gani?
Tunapatikana Burka Ola City.
Na hapa bidhaa ambazo mtu anaweza akaja akazipata ni za aina gani?
Tunao kuku wa nyama, tunauza mayai, tunauza na kuku wa kienyeji. Na outlet yetu inapatikana pale Kilombero,
Kilombero, eh? Kilombero maeneo gani?
karibia na kwa Mtei.
Kama kuna mtu anataka vifaranga wadogo kwa ajili ya kufuga hapa atawapata.
Wanapatikana.
Kuku wa nyama hapa wanapatikana.
Wanapatikana.
Kuku wa mayai hapa wana
Wanapatikana. Hii ni kuelekea Tanzania ya viwanda ya hapa kazi tu. Kwa hiyo na sisi tukasema tunaendaje kwenye Tanzania ya viwanda, na sisi ndio tuko huku tunapambana.
Okay, labda kuwasaidia wale ambao wanaanza kufuga kuku kama Ariana Investment, na mnawasaidiaje?
Tunatoa semina elekezi na kwa wakazi ambao kwa sasa wako Arusha, ambao wako kwa sababu kuna wanachama ambao wako chini ya Ariana Poultry Investment, huwa tunazunguka kwenye mabanda yao na kuku wakisha komaa, Ariana Poultry Investment tunahusika kuwatafutia masoko ya bidhaa zao.
Okay, mtazamaji wa Global TV, tusiishie nje, tutaingia ndani na dada angu hapa tukaangalie namna ambavyo yeye anawafuga kuku wake ili akushawishi na wewe uwe miongoni mwa watu ambao mtafuga kuku, alafu tutarudi hapa kumalizia kipindi chetu. Twende nyumbani.
Wanaishia wanaishia bachi wanaishia.
Hawa ndo wana
Baada ya hapo tuna
Soksi, tuingie ndani.
wamama wale kule wanatoa leo, ndo tumetoa leo kuku 200.
Kuku wana miezi mingapi?
Hawa wana wiki 5.
Wana wiki 5. Lakini kabla ya hao wametoa kuku 200 ambao tayari wako wana wiki ngapi?
Wameanza kutoka wakiwa na wiki 4 na siku 2.
Okay. Tunaona kuna chakula cha kuku hapa. Hawa kuku wanakula chakula gani?
Marenga Animal Feeds, tutaingia pale store tutaona chakula cha Marenga.
Mnatengeneza nyinyi au kuna sehemu mnapata?
Hapana, kwa sasa hivi hatujaanza kutengeneza, tunanunua katika kampuni ya Marenga.
Okay. Basi sawa. Hawa wana miezi wana wiki 5.
Wana wiki 5.
Kuna wale kule wengine nimeona.
Kuna wengine pale wana wiki 4, kuna wa wiki 3, kuna wa wiki 2.
Tena tukawaone nao. Soksi, unaweka pause hapa ulipo nanilia. Na Mungu upande huu. Piga kama tunataka wiki 4.
Jumatatu wataanza kutoka.
Du, ni wengi sana. Wapo wangapi?
750.
750.
Yeah.
Wanaanguliwa kwa njia gani sasa?
Hao tunaenda tunanunua vifaranga. Ya kwenye kuna makampuni ya vifaranga yanapo.
Okay. Kwa hiyo kuna uwezekano mtu akaja kuhitaji wa namna hii ukamuuzia kile hivi akaendeleza kufuga.
Wakishafika wiki 5 wanaendelea kwa kuliwa.
Wanaendelea kwa kuliwa.
Yes.
Kwa hiyo hawawezi tena kuuzwa tena.
Kwa kufuga, labda kama hitaji la mtu anahitaji kuku labda wa kilo 2, kilo 3, anaweza kaendelea kuwafuga ili apate kuku ambao wana uzito ambao yeye mlaji anautaka.
Okay, hebu tutazame huku kwanza kwenye kamera. Kuna mtu mwingine huwa anapata tabu sana ya kufuga vifaranga wakiwa wadogo, huwa anakufa. Sasa labda anataka aanze kufuga akiwa kubwa kubwa kama hawa wa mayai. Je, hapa anaweza akapata kuku wa namna hii?
Kuku wa mayai inawezekana kwamba mtu anaweza akakufugia mpaka miezi 3, 4, wewe unawachukua kuanzia mwezi wa 6 wanaanza kutaga.
Kwa haraka haraka tu, faida ambazo unazipata wewe kwa kufuga au kwa kuwa na mradi huu wa kufuga kuku hawa ni zipi, ili tumshawishi mwanadada mwingine au mwanakaka mwingine au Mtanzania mwingine anayetutazama aone kwamba kuku inaweza kuwa ni sehemu pia ya kutokea kimaisha.
Ya kwanza slogan yetu tunasema ufugaji ni ajira, maisha yanawezekana kwa kupitia ufugaji. Ariana Poultry Investment, kwanza nina faida ambazo nimezipata. Kwanza nashukuru nimeweza kuajiri wamama, tutaenda pale utawaona, kuna wamama, kuna vijana. Kwa kama binti mdogo nimeweza kwa kiasi kutatua tatizo la ajira kwa kuweza kuajiri watu, na sambamba na hapo inanipa financial freedom, uhuru wa kipato. Yaani niko huru na muda wangu na niko huru kuelekea katika kutimiza ndoto zangu, kwa sababu katika ndoto nilizokuwa nazo ni kuweza kufikisha kwenye kumiliki kiwanda. Kupitia haya mabanda nina uhakika nitakuja kumiliki kiwanda. Kwa hiyo kwenye kujiajiri, kwenye ufugaji, maisha yanawezekana.
Okay, nakupa nafasi ya mwisho kabla ya mwisho kabisa. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na Eric Shigongo?
Ya, amekuwa inspiration wangu toka nasoma zile riwaya, ilikuwa tukizisoma tunatamani kumjua huyu kaka yuko vipi. Kwa hiyo nilikuwa ninamfuatilia siku hadi siku. Kwangu mimi, yani leo nilivyoweza kumiliki hawa kuku, nimeweza kupata nguvu ya kuweza kuacha ajira nikajiajiri. Ilikuwa ni inspiration ya Eric Shigongo kulingana na vile maisha alivyoyaanza from the scratch mpaka leo hii ni mtu ambaye anafahamika Tanzania. Ukiuliza Eric Shigongo ni nani, watu tunamfahamu. Kwa hiyo amekuwa inspiration wangu toka ninasoma ile form 1 mpaka leo hii. Eric Shigongo namshukuru sana.
Okay, mwisho kabisa naomba utaje bidhaa zako na namna ambavyo watu wanaweza wakakupata.
Ya, bidhaa zangu tunauza kuku wa nyama, tunauza mayai ya kisasa, tunauza kuku wa kienyeji. Namba zetu za simu ni 0767600053. Email address arianainfo@arianapoultry.co.tz. Website yetu ni www.arianapoultry.co.tz na tuna page ya Facebook.
Okay, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Mtazamaji wa Global TV, tutatoka kwenye ufugaji wa kuku. Kipindi kinachofuata nitakuletea mzee ambaye anafuga nyuki na kuwala nyuki hapa hapa kwenye ufugaji kupitia Global TV.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu.